Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa hiyo karibuni sana. Tupo na Mr. GEORGE AMBANGILE, mchambuzi bingwa kabisa, wanamuita nani kocha Mani yule Ten Hag.
Ten Hag.
Unaonaje maandalizi ya msimu ujao kwa hizi timu zetu ambazo zinavyojiandaa kwa usajili na uwekezaji?
Nafikiri sijaona kitu cha tofauti sana in terms of huo uwekezaji kama alivyokuwa anafanya msimu uliopita. Nafikiri tu ni maboresho tu ya maeneo ambayo yalikuwa na mapungufu kwa timu zote nne tena. Nafikiri hata Singida nao kuna maingizo ya wachezaji ambao wamefanya, ukiacha na wachezaji ambao wameondoka kina Ndemla sijui na wale wengine wa Brazil, mwingine kutoka Argentina yule. Kwa hiyo Simba, Yanga, Azam nafikiri tena bado wanaendelea kuimarisha timu zao. Leo hii nafikiri hata ofisini tulikuwa na interview na meneja idara ya habari na mawasiliano ya Simba, alizungumzia kuhusu kusajiliwa kwa huenda wakasajili golikipa mwingine, inategemea na taarifa ya kitabibu kuhusu Jefferson. Kama ameumia kwa kipindi kirefu, basi wataingia tena sokoni. Kama itakuwa kwa siku mbili tatu, basi wataendelea hapo hapo, lakini yeye anavyodai almost wamemaliza usajili wao. Nafikiri pia Yanga nao naona juzi tu hapo Jumamosi nafikiri wametambulisha mshambuliaji mwingine. Kwa hiyo wanaboresha timu zao kwa ajili ya mechi. Nafikiri ukiacha tu katika ligi, lakini katika mashindano ya kimataifa timu zote hizo wameona ile ladha ya kucheza mashindano ya kimataifa. Unaona ule mwamko hata wa mashabiki, performance, wanaona okay, saizi unajua miaka kama mitano sita nyuma ile saba pengine nane, kwenye mashindano ya kimataifa ilikuwa ni kama tunayachukulia tu by the way, kwa sababu tulikuwa tunajua nguvu yetu ni ndogo sana. Lakini sasa hivi timu kutoka Tanzania ni kama vile wanaona mbona kama inawezekana hivi, yaani kama inawezekana kufanya vizuri sana katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ndio maana unaona jinsi gani wanavyofanya huo uwekezaji.
Okay, sawa. Kuna shabiki yako anaitwa Mhagia Kaka Doctor anauliza unafikiri ni kwa nini ligi yetu imekuwa ni jukwaa zuri la kutokea kwa wachezaji wa kigeni kuliko vile inavyowafaidisha wazawa?
Wala, nafikiri kwa sababu ya quality. Sio wachezaji wote wa kigeni wanaokuja labda viwango vyao ama ubora wao ni wa juu sana kuliko wachezaji wengi ambao tunao hapo wazawa, lakini kwa kiasi kikubwa sana tumeona wachezaji ambao wanafanya vizuri. Ushahidi upo tu, yani ukiangalia katika ligi yetu hii, hata ukisema kuanzia golini mpaka mbele kule, wachezaji ambao wanafanya vizuri wazao na wakuta wachache sana. Nafikiri sio kosa la wageni. Wageni wameamua kujituma, wameamua kuonyesha quality yao, pengine labda sisi hiyo quality tunaikosa. Nafanyaje sasa? Kwa sababu kwa mfano katika misimu kama mitatu minne hivi hata mitano ukijumlisha, katika misimu mitano iliyopita ukiangalia katika ile top 3 ya wafungaji bora unaweza ukakuta ni wachezaji wengi ambao ni wa kigeni. Kwa mfano msimu uliopita wote walioongoza katika ufungaji magoli walikuwa ni wageni, Saido Ntibazonkiza na Fiston Mayele. Ukirudi nyuma tena msimu ambao umeisha ule wa juzi ule ilikuwa Mpole ambaye Mtanzania pamoja na Mayele. Ukirejea nyuma tena ndo unakuta John Bocco, lakini nyuma yake unaona kuna Medi, kuna Mugalu sijui, kuna Prince Dube, umeona? Kwa hiyo pengine katika kipindi ambacho Watanzania labda tulitoka kimasomaso, nafikiri kabla Simon Msuva hajaondoka Yanga tulipata Watanzania wawili, Simon Msuva na Abdulrahman Musa. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ni kwamba tuna shida hiyo. Wakati Aishi anakuwa golikipa bora hapa, sasa hivi tunaona misimu miwili mfululizo imeenda tena kwa mgeni Djigui Diarra. Na hata ukiangalia MVP, mchezaji bora wa msimu kwa misimu miwili mfululizo imeenda tena kwa mgeni Mayele. Msimu wa juzi ilikuwa Yannick Bangala. Oh, yeah, eventually ni kwamba ndivyo ilivyo yani, na tunazidi kuleta wachezaji kwa bahati mbaya sana nafikiri kwa mpira wetu wa Tanzania ni in terms of national team ni kwamba hivi vilabu ni taasisi binafsi, kwa hiyo wenyewe wanaangalia maslahi yao, tunafanyaje vizuri.
Wakiona kama kuna mchezaji wa kigeni ambaye anaweza akawapeleka katika level nyingine, wanafanya hivyo, wanafanya usajili, kwa sababu hata wenyewe mashabiki labda hivi vilabu hapa nchini wanaona hebu sahau kwa mfano, sahau Simba, Yanga, Azam, nenda hata Singida tu uambie saizi wakutajie mchezaji wao bora nani, watakwambia ni Bruno Gomes, si Brazilian. Lakini kulikuwa na Watanzania pale, Ndemla, Kagoma, Andambwile, Kelvin Nashon kabla hajaondoka na Ndemla kabla, wote ni wachezaji wa kiungo, lakini alichomoza ni Brazil. Ni bora basi angekuwa kutoka Uganda au Kenya, tungesema tumeshawazoea. Katoka all the way from Brazil, anakuja na kuwa mchezaji bora wa timu. Kwa hiyo nafikiri hatuna excuse, ni wenzetu, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu bwana hauchezwi hadharani, wala hahitaji kuapia ile haki ya Mungu ile jamaa anajua. No, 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 no. Wote tunaona pale, na ukiwaangalia wageni unafanyaje? Yaani Simba sasa hivi wanamwangalia Chama, wanamwangalia Saido, kama kwenye safu ya ulinzi wanamwangalia Inonga ilivyo. Baleke amekuja dirisha dogo, kamkuta Bibu Kiombo, afu mwangalie Baleke anachokifanya. Kwa yani unafanyaje? Kwa sababu kama unafunga magoli hakuna namna yote kocha anakuweka benchi. Kwa kama labda Habibu angekuwa labda anapewa ile nafasi, afu naye anafunga, Baleke tu kuja anakuja mechi ya kwanza bang kambani. Kwa unaona jinsi ilivyo. Haimaanishi kwamba wazao wakiwa na uwezo eti hawapei nafasi, hapana. Kwa mfano mechi ya fainali ya marudiano Yanga dhidi ya USM Alger, safu nzima ya ulinzi ya Yanga ilikuwa na ambao ni wazawa, Baka, Diki, Dickson Job pamoja na Bakari Mwamnyeto, wote wale ni wazawa. Mechi ya hapa nyumbani pia Kibwana alianza mzawa yule. Mechi hiyo hiyo ya marudiano kwenye midfield wale wawili alikuwa Sure Boy pamoja na Mudathiri, wazawa wale. Kwa hiyo haimaanishi kwamba ukiwa mzawa wetu upate nafasi. Unacheza. Abdalla Eli yule pale ni Mtanzania lakini anacheza Azam. Sospeter Bajana anacheza Azam. Kuna misimu kama miwili mitatu iliyopita, miwili nafikiri iliyopita, Idi Nado alichangia takriban magoli 19. Nafikiri 10 goals assist 9 sijui, akiwa na Azam. Unaona bara lake lilivyokuwa. Sopu size pale Dabo inabidi awe na maelezo ya kutosha sana kumwambia Sopu uanze kikosi cha kwanza. Unaona bara lake jinsi lilivyo. Simba wale mafullback wamecheza miaka na wameletewa watu kibao. Kapombe kaletewa Zana Kulibali, kuna kipindi Gianni alikuwa anacheza fullback wa kulia, sasa hivi unamuona. Zimbwe kaletewa Asante Kwasi, bado huyo unamuona. Wanacheza Aishi Manula yule, kila siku anacheza. Jonas kabla hajahama Simba akacheza almost miaka 10, 12, 13. Kwa hiyo ukiwa na quality utacheza. Yani simple, hakuna kocha ambaye anamweka benchi mtu ambaye hajui. Kwa hiyo iko juu yetu sisi. Tunafanyaje ili kuzikamata nafasi nyingi sana uwanjani kwa wazawa na kufanya vizuri? Vinginevyo timu wanaangalia bwana alama tatu tu wanafanya.
Okay, sawa.